Wewe umesema unasimama kama Ali Mguto. Mimi leo nasimama kama Mzee Msumi, mzee wa Yanga huyu.
Eh. Eh. Basi na mimi leo nitasimama kama dalali. Tunacheza.
Bana, jana wakati tunatoka hapa kwenye benchi la ufundi nilitoa taarifa kwamba kulikuwa na kikao cha matawi ya Young Africans ambacho kimefanyika cha awali, lakini then kutakuwa na place ambayo ilifanyika.
Ndio.
Vyote vilienda kama ilivyokuwa imepangwa.
Pangwa.
Kikao kilifanyika na place ikafanyika.
Ndio.
Kikao kilichofanyika nilisema kwamba sijui kwenye kikao maadhimio ya kile kikao yalikuwa ni nini, lakini maadhimio ya kile kikao yakaja moja kwa moja kutoka kwenye place ya vyombo vya habari kwamba wanachama wa matawi ya Young Africans Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla pamoja na wazee wa Young Africans wakiongozwa na Mzee Msumi, si ndio?
Ndio. Habari. Ndio.
Wamekubaliana kwamba wao mechi ya tarehe 15 dhidi ya mtani wake Simba Sport hawaitambui, haipo manake, na kiongozi yoyote ambaye atakayejaribu kutengeneza mazingira ya timu iende ikacheze, wao kama wazee na wanachama watadili naye.
Haipo maana. Hey.
Sasa hebu angalia hii scenario ilivyo. Kikao kimefanyika makao makuu ya klabu ya Young Africans, manake kama kikao kimefanyika kina baraka kutoka kwa uongozi. Press imefanyika na ukisikiliza ile press wao wazee na wanachama wanasema wanaunga mkono hoja na msimamo kutoka kamati tendaji ya uongozi wao wa klabu ya Young Africans.
Yeah.
Tukirudi kwenye kanuni za mpira wa miguu zinasema pale ambapo timu isipoenda uwanjani siku ya mechi, kwanza itakumbwa na adhabu zifuatazo. Watapokwa point 3, hilo la kwanza, lakini la pili watapokwa point 15, la pili ya 18 point.
Manake 18 hizo pointi
Lakini la tatu pia kwa Young Africans hiyo haishii hapo, kwa sababu watapoteza ubingwa moja kwa moja, si ndio?
kwa moja.
Lakini haishii hapo. Nilikuwa nasikia kwamba pamoja na kupoteza ubingwa hawawezi kushushwa daraja.
Kuna kushushwa pia daraja, sio?
Pamoja na kupoteza ubingwa wao watasalia kushiriki mashindano ya kimataifa. Lakini jana nimejaribu kuangalia kwenye makablasha ya CAF pamoja na FIFA, kama timu pia ikiwa imefanya hivyo kwa makusudi inaweza ikafungiwa kushiriki mashindano ya nini, ya kimataifa.
Yes.
Kwa hiyo kama Young Africans akibaki na msimamo wake ule ule, manake kuna vitu vingi sana ambavyo atavifanyaje, atapoteza.
Yeah.
Ukiachana na masuala ya mapato, kwa sababu Young Africans yeye ana asilimia zaidi ya 80 kushinda ligi kuu Tanzania bara 2024 2025.
5.
Akipoteza manake anapoteza zaidi ya milioni 600, anapoteza zaidi ya pesa ambazo ameingia mikataba na wadhamini wake pale ambapo ataposhinda nini, ubingwa. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo wanaweza wakapoteza. Lakini kitu kingine ni kwamba viongozi ambao wameshiriki katika kuifanya timu isiende uwanjani nao watapigwa bani na shirikisho la soka TFF pamoja na bodi ya nini, ya ligi. Sasa hebu angalia kete inavyosukumwa hapa. Hakuna kiongozi yoyote wa Young Africans top management ambaye anatoka sasa hivi na kutoa kauli za hatuchezi. Wale ambao wanatoa zile kauli, wanatoa kauli watu ambao hawana mamlaka kwenye klabu ya nini, ya Young Africans. Kwa hiyo ili sakata Young Africans wanalicheza in a smart way kiasi ambacho ni mtu wa Cuba tu ndo anapaswa kugundua kwamba hichi kitu kinafanyika namna hii. Lakini ukienda kwa undani zaidi, kutokana na vitu ambavyo vinafanyika pia vinaleta sense kwamba kama wazee wamefanyia mkutano, kama wazee wamefanyia press kwenye klabu ya Young Africans makao makuu, manake hilo jambo limepewa baraka moja kwa moja na management ya nini, ya Young Africans. Kwa hiyo moja kwa moja pia management ya Young Africans inaingia kwenye hiyo Kwenye huo mkumbo so far.
Yeah. Mimi utanisaidia mtaalam.
Yes.
Siamini sana katika hichi ambacho ili tamko limetolewa na wazee na baadhi ya matawi ya Yanga, kwamba ni msimamo wa moja kwa moja ambao viongozi wale top wa Yanga ndio msimamo wao, kwa sababu kwanza naamini ni watu wa mpira, ni watu wa sheria, wanaelewa sheria za mpira, wanaelewa madhara ambayo yataenda kutokea endapo taratibu zote tarehe 15 zitakamilishwa, kwa maana ya kwamba TFF, shirikisho la chama cha mpira wa miguu Tanzania, likipeleka waamuzi uwanjani, Simba wakiingiza timu uwanjani, ukaguzi ukifanyika, dakika 15 za kusubiria zikiisha, naamini kwamba kitakachotokea ndio kile ambacho umekizungumza.
Yeah. Yes. Uwanjani, ya. Fanyika, ya. Kabisa. Ya.
Mimi ninachokiona hapa, viongozi wa Yanga wanajaribu kucheza na akili za yes na wapinzani wao, kwamba wakiwaaminisha kama ndio msimamo, lakini mimi naamini kwa busara, hekima, utashi, pamoja na afya ya kimichezo,
Inaitwa game mind. Yes.
Kwamba Yanga hawachezi.
mimi naamini Yanga watakwenda
Yeah.
Hatuchezi.
hii game. Amini usiamini, tuko hapa.
Hatuchezi. Kwa niaba ya wazee wa Yanga wa mkoa wa Dodoma tunashazungumza.
Wazee wanacheza namba ngapi?
Mimi niko na wazee wa mkoa wa Dodoma. Huyu baba anakaa Iringa Road.
Kwa mimi naamini wanachokifanya Yanga
Kwani mnamwacha anaishije kwa amani hivi?
Yes.
Wazee washughulike na hao wanaoigomea.
ni ile kucheza na akili za Simba, kwamba Simba wabweteke, waone kwamba Yanga hawaji, sijui wanakwenda
Na yeah, of course. Yeah.
Hatuchezi.
Rwanda, sijui wanakwenda wapi, lakini naamini kabisa kati ya tarehe 10 kuanzia tarehe 10 mpaka kuendelea hapo, viongozi wa Yanga watatoa msimamo wao, lakini naamini game inaenda kuchezwa. Mimi naamini hivyo kwa sababu ya maslahi mapana ya soka letu, lakini pia kulinda status ya klabu ya Yanga.
Yeah.
Wakati wanaihairisha hawakuyaona hayo.
Na kwa kuongezea obviously Young Africans wana hoja ambayo wanahitaji majibu yake,
Ndio. Kabisa. Tusikilizwe.
Yeah.
ambayo wanahitaji kutolewa ufafanuzi kutoka kwenye mamlaka husika zinazoongoza ligi of course. Lakini ukiangalia kwa undani kama ulivyosema, mimi mwenyewe naamini mechi ipo, lakini namna ambavyo wanasukuma kete viongozi wa Young Africans na klabu, unajua kwenye mpira wa Tanzania kuna kitu kinaitwa propaganda, na takriban miaka 4 Young Africans wako top kwenye masuala ya propaganda.
Yeah. Yes, propaganda ndani ya soka. Yes.
Yaani wakilianzisha jambo lao wanahakikisha lina cement, linawaingia wanachama wao direct moja kwa moja na kutengeneza ile mentality ya mashabiki kuweza kukubaliana na kile ambacho kimesemwa kutoka kwenye management ama kutoka kwenye idara ya habari, si ndio?
Ganda, yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndo jambo ambalo mimi huwa naamini. Lakini kuna jambo lingine ambalo jana nilikuwa nalitafakari. Kutokana na huu msimamo, nataka nisimame na kina Mzee Msumi. Young Africans wasipeleke timu. Tuone, mimi natamani nione hizi sheria na kanuni zitatumika na zitatekelezwa kwa namna gani.
Kwa namna gani? Yeah.
Yes, vile vile ambavyo wanaamini kile ambacho wanakidai na msimamo wao uendelee vile vile.
Wakisimamie.
Na wewe unazungumza ukiwa kama sio shabiki wa Simba. Maana mashabiki wa Simba wanasema Yanga usicheze, wasicheze.
Mimi ni shabiki wa Dodoma Jiji. Mimi ni shabiki wa Dodoma Jiji.
No, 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 no. Mimi nataka Yanga wacheze.
Au wachezaji washabiki wa Simba wanatuangalia hapa, oh, msicheze, msicheze Yanga, wanajua.
Mimi nataka Yanga wacheze. Mimi nataka Yanga wacheze. Kwa nini nataka Yanga wacheze?
Ili wao wapewe ubingwa wa bwerere.
Yes.
Kwa nini nataka Yanga wacheze? Kwa level ya hizi club zetu mbili zilipofikia na kuendelea kwa mambo haya ni kushushia heshima soka.
Sawa, muda wangu muda ulikuwa umeisha sana. Saa 3 msikilizaji, hapa tuna kipindi maalum kutoka serikali mtandao, yani e-government, wana kipindi.